Napenda tu nitambue shughuli nzima au kukaribishwa huku. Napenda tu niseme kwamba wazo lilianzaje baada ya kuwa tumejenga mtambo kutokana na ushirikiano na watu wa serikali na mkandarasi wetu ambaye tumempa mradi Engineer Cosmas. Unapojenga mradi kama ule, kila saa unaingia kwenye ofisi za serikali, kila siku watu wa serikali wanakuwa wanakuja hapa, na kila wanapokuja wanakutia moyo, wanakutia moyo, kwa sababu ili wazo lilikuwa ndani, mpaka ulilete kwenye uhalisia sio jambo dogo. Wazo linazaa wazo, unapenda kufanya, unaenda unajifunza. Kwa katika mchakato mzima serikali imenisaidia sana, sijawahi kusumbuliwa. Kwa hiyo nipende kuambia wachimbaji wadogo, inawezekana, usiogope. Tanzania ni nyumbani kwetu kweli. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, lakini niko hapa kwa kweli nafikiri niko nyumbani, najiona kabisa niko sehemu sahihi. Kwa hivyo wachimbaji wenzangu, msiogope. Yaani najua sana hofu, hofu ipo, sikatai, hofu ipo, lakini kadri ukubwa wa wazo lilonalo ndio linakupeleka kwenye matumaini. Kila mtu ana ndoto. Ni kweli, kila mmesikia, kila aliyejaribu kusema ukiwa na ndoto pasipo kuileta bado inakuwa sio, haina maana. Kila mmoja ana ndoto, lakini kuileta ikatokea kwenye uhalisia, wengi hakuna aliyeanza kuweka karasha bila kuwa na ndoto. Watu walianza na ndoto ya karasha, wakaona and then wakasema nataka planti, mwingine akasema sasa mimi nataka niwe na mtambo fulani na mtambo fulani. Nadhani wengi wanajua historia yangu. Nimeona pale Abash, najua Abash anaelewa sana tulipotoka. Haka ka historia kalianzia kule. Na ilianzia kwa Mheshimiwa Mlugo. Mheshimiwa Mlugo anasema yeye mimi ni mkubwa, lakini aliingia hapa kwa spidi kubwa sana, alinitisha kwa sababu alinikuta. Walikuja wengi, wabunge wengi waliingia kwa wakati mmoja, wakaja na nguvu kubwa, wakawa wanatoa mawe Mbangala wanaenda kukodi planti Chunya. Sasa mimi kwa kweli ilinitisha. Nikasema sasa mimi nina leseni miaka mingi, hawa wamekuja na ndio viongozi wa serikali. Hapa sasa inabidi nijiongeze sasa. Hapa spidi niongeze kuangalia namna gani nitafanya. Walipokodi CIP Chunya na mimi nikakodi. Nikasema na mimi nitakodi sasa. Sasa na mimi kwa sababu najua namna ya kupata pesa ni benki. Nikakaa karibu na benki, nikaweka uaminifu, kila nikiuza dhahabu hata kama ni kidogo napitisha hela yangu kule benki. Kiuza kidogo napitisha hela benki, kutengeneza record benki waone. Kwa wakati niko Chunya naendelea kuhangaika, benki wakaja nikawaonyesha ninachotaka kufanya na wazo langu. Benki wakasema inawezekana. Benki wakanisaidia, wakanipa excavator, wakanipa na magari mawili, zile tipa mbili FAO. Nilipewa mkopo wa bilioni 1.2. Lakini kufanya vizuri bilioni 1.2 kwa mwaka mmoja, benki wakaona kwamba kweli sasa hii sekta iko serious. Wakaanzisha kitu kinaitwa Mining Club. Kwa sababu ile Mining Club ilikuwa ni mchakato. Wakasema jamani, hii sekta tuiongezee fedha. Tunaona wachimbaji wanarudisha hela vizuri. Na uzuri wa mikopo yetu tunapewa, tunarudisha kila baada ya miezi mitatu. Kwa nini walikuwa wanafanya mahojiano na sisi, wanatuuliza namna gani tunapata pesa. Kwa mtu anapiga hesabu kuanzia nimetoka mgodini, nimechimba, nimesaga, nimeingia planti mpaka nimeuza dhahabu, roughly miezi mitatu. Tukaongelea habari ya kipindi cha mvua, changamoto za barabara, namna usagaji. Wakasema ikifika kipindi cha mvua na hizo changamoto nayo tutazingatia, usiogope. Kwa hivyo ule mchakato mzima leo umetufikisha pale.